Takribani watu 34 wamefariki dunia baada ya boti iliyobeba wahamiaji haramu kuzama karibu na Syria, huku ikiwa bado haijajulikana siku ambayo boti hiyo imezama. Taarifa hiyo imetolewa Septemba 22, 2022 na shirika la habari la serikali ya nchi hiyo na kueleza kuwa boti hiyo ilitoka na wahamiaji hao nchini Lebanon, Palestina na ilipofika Syria ikazama. Kwa upande wa shirika la haki za binadamu la Syria linalofuatilia vita nchini humo limeripoti kwamba takribani wahamiaji 36 wamefariki dunia katika bahari ya Mediterania baada ya boti hiyo iliyowabeba wahamiaji haramu iliyokuwa ikielekea Ulaya kuzama. Tukio jingine lilitokea nchini humo ambapo zaidi ya watu 1800 wamepoteza maisha wakati wakijaribu kuvuka bahari hiyo kwa ajili ya kwenda barani Ulaya. Matukio kama haya yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara nchini humo ambapo mwaka 2013 wahamiaji haramu 254 waliokuwa wakitoka Syria kwenda Misri waliokolewa baada ya kuzama kwenye maji. Maelfu ya wahamiaji wameripotiwa kuhama barani Afrika na pia Mashariki ya Kati na kuhamia bara la Ulaya kila mwaka. Wahamiaji wengi wametumia mashua ndogo na kufunga safari ya kuelekea bara la Ulaya kwa kupitia bahari ya Mediterania. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Online. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.